Ni saa 2 kamili usiku saa za Afrika Mashariki, mtazamaji, wakati wa taarifa zetu. Jina langu ni Emmaculate Karimi na niko naye Priscilla Mwangi kwenye lugha ya ishara. Karibu tuanze na vidokezo. Rais William Ruto aanza ziara yake eneo la Mlima Kenya akiwataka wanaoshindana naye mwaka wa 2027 kutafuta sera.
Si kila mtu afanye kazi. Si 2027 nyinyi ndio mtaamua. Yule mtu amefanya kazi, si mtampatia ile inatoshana na yeye? Yule mtu atafanya kazi, hajafanya kazi, si mtampeleka nyumbani? Hakuna haja ya kusumbuana saa hizi.
Viongozi wa upinzani waitaka serikali kuwahusisha katika uteuzi wa makamishna wa IEBC au waelekee mahakamani.
Swala hili lina umuhimu mkubwa sana, na sisi hatutakaa kitako tu na kungojea uamuzi wa pande moja kutoa list ya wale ambao watakuwa wameteuliwa kama wenyekiti ama mwenyekiti na pia wanachama wa tume ya IEBC.
Serikali ya Sudan Kusini yapinga kauli kuwa aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga alizuiliwa kumwona makamu wa rais wa kwanza Riek Machar.
The suggestion that His Excellency General Salva Kiir Mayardit, President of Republic of South Sudan, requested Right Honorable Raila Odinga to meet with the President of Uganda is misrepresent diplomatic norms and principles.
Washukiwa wakuu kutoka kituo cha Ulibuende cha Body by Design na wanaokisiwa kuhusika katika kifo cha Lucy Wambui wakosa kufika mahakama.
They chose not to attend court for whatever reasons best known to them. Their advocate on record, who had been served with today's summons as well, indicated to the court that they were served late.
Na mtazamaji, kumbuka pia taarifa hizi unazipokea kupitia mtandao wetu wa Facebook ambapo tunapatikana kama @UnduguTV. Karibu. Rais William Ruto ameahidi kuunganisha kila jamii katika taifa hili bila ya kubagua eneo lolote, akisema sio lazima mmoja aondoke ili mwingine aingie. Alipoanza ziara yake katika eneo la Mlima Kenya, Rais Ruto amewataka wale wanaotaka kumenyana katika uchaguzi wa mwaka wa 2027 kutafuta sera. Kwa upande wake, naibu wake Profesa Kithure Kindiki amewasuta wale wanaomshauri ampinge rais, akisema yeye sio kiongozi wa upinzani.
Baada ya takriban miezi 6 ya kukwepa kuzuru eneo la Mlima Kenya, sasa Rais William Ruto, naibu wake Profesa Kithure Kindiki pamoja na viongozi wengine wakuu serikalini wameanza ziara ya maendeleo katika eneo hilo.
Bwana Yesu asifiwe.
Rais akichukua fursa hii kuahidi kuwa ataunganisha kila jamii katika taifa hili bila kubagua eneo lolote, akisema sio lazima mmoja aondoke ili wengine waingie serikalini.
Hii nimesema ya kwamba tutaunganisha taifa letu la Kenya, kila jamii, kila sehemu, kila kaunti, kila dini tutaunganisha, kwa sababu umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Tunaelewana? Na hii serikali mlinipatia nafasi ya kuunda hii serikali inatutosha sisi wote. Sio lazima mmoja aondoke ndio mwingine apate nafasi. Hapana.
Rais akisema walipewa kazi na Wakenya na ndio watatathmini kazi ya kila kiongozi wakati uchaguzi wa 2027 na kuamua ni yupi watampigia kura. Siku ya Jumatatu jioni, rais alikuwa ameibua madai kuwa aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua alimuitisha bilioni 10 ili atengeneze siasa za mlimani au ahakikishe kuwa atahudumu kwa muhula mmoja tu.
Si nyinyi mmetupatia kazi? Si kila mtu afanye kazi? Si 2027 nyinyi ndio mtaamua? Yule mtu amefanya kazi, si mtampatia ile inatoshana na yeye? Yule mtu atafanya kazi, hajafanya kazi, si mtampeleka nyumbani? Hakuna haja ya kusumbuana saa hizi. Kila mtu afanye kazi yake. MCA afanye yake, mjumbe afanye yake, governor afanye yake, mama county afanye, mimi nitafanya yangu. Wenye kuamua na walimu wa kusahihisha maneno ni nyinyi. Mtu ambaye hatakuwa amefanya kazi mumpeleke nyumbani.
Usipofanya hii, usipofanya hii, usipofanya hii, Nahitaji bilioni 10. Wewe unajua bilioni 10, Bwana Waweru? Labda zilikuwa za nini, rais? Bilioni 10 ndio niende niongee na watu ya mlimani, nikupangie siasa, sijui nifanye nini.
Upande wake, naibu wake Profesa Kithure Kindiki amewasuta wale wanaomshauri ampinge rais, akisema kuwa yeye sio kiongozi wa upinzani ila wajibu wake ni kumsaidia rais katika kazi yake.
Kuna watu naona wameanza kunishauri shauri, ati sijui ho, wewe ukai kama unapigana na rais vizuri, sijui wewe ukai kama unabishana na rais. Kwani tangu siku gani kazi ya naibu ya rais imekuwa ya kupigana na rais? Kwani mimi ni kiongozi wa upinzani?
Katika ziara hiyo, rais alizindua baadhi ya miradi ya maendeleo ikiwemo usambazaji wa stima, ujenzi wa madarasa pamoja na ua wa umeme utakaotenganisha wanyama na makazi ya watu. Isaac Musyoka, Undugu TV.
Na tukisonga mbele mtazamaji, ni kuwa wawaniaji sita wanaomezea mate kuwa makamishna wa IEBC wamefika mbele ya jopo la uteuzi wa makamishna wa IEBC, akiwemo aliyekuwa naibu mkurugenzi wa IEBC Betty Nyabuto, ambaye amekabiliwa na wakati mgumu kueleza kiini cha kutofunguliwa kwa seva wakati wa uchaguzi wa mwaka wa 2017. Wengine waliofika katika jopo hilo akiwemo Arnold Mutwiri ameahidi kuhakikisha makamishna wanafanya kazi pamoja na Wakenya na watapokea matokeo sahihi.
Msasa wa kuwatafuta makamishna watakaohudumu katika Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC imeendelea mchana wa leo.
Thank you very much.
Mwaniaji wa kwanza akiwa Arnold Mutwiri alieleza jinsi atatumia ujuzi ambao amepata akiwa kama afisa wa IEBC iwapo atapata nafasi ya kuwa kamishna wa IEBC. Arnold akiongeza kuwa atahakikisha kuwa kila mtu anajua kinachoendelea katika tume hii ya IEBC na makamishna wote wanafanya kazi kwa pamoja.
In case I become a commissioner with IEBC, there are things that we must do within 30 days, 60 days, and 90 days. And also we have to work using the existing timelines. As a commissioner, I want to come and create trust to Kenyans that as much as we are independent, we have to be seen to be independent.
Aliyekuwa naibu mkurugenzi wa tume ya IEBC Betty Nyabuto alifika mbele ya kamati hii kama wa pili, akikabiliwa na wakati mgumu kujibu ni kwa nini seva hazikufunguliwa wakati lalama zilizoibuka miongoni mwa Wakenya wakati wa uchaguzi wa mwaka 2017.
Those candidates who are contending for the positions, because those are really the ones who mainly, whose supporters mainly rally this call for this server must be opened. And I just want to say that in 2022, even from the monitoring that we did, the server through the portal was accessible to Kenyans. I would say the annulment, just to give a background, was based on the transmission. It's very important to base the annulment, the verification and declaration of results based on Form 34A is what ought to have happened.
Na kutokana na kashfa ya Chickens Gate, Betty amebaini kuwa
I found, I think the Chicken Gate happened in the IIEC, if my memory serves me right. I joined the IEBC. Yes. So I think that train had already left the station.
Kwa upande wake, Bevin Angela, mwaniaji kutoka Migori, ameeleza jinsi ataleta mabadiliko katika tume hii ya IEBC kama mtaalamu wa maswala ya mawasiliano.
That selects which commissioner goes to the media, like a media liaison. Yeah, this is the communication that deals directly with the media, answering questions from the media. You see, right now we have partnerships, we have HR, we have this, all this, everybody doing their own things, and communication is within them. So what I'll basically do is to develop a strategy, a communication strategy that brings out the communication function that are hidden from these other functions and have a standalone communication function.
Mary Kyalo, Undugu TV.
Viongozi wa upinzani wakiongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka wameitaka serikali kuwahusisha katika mchakato wa kubuniwa kwa tume ya mipaka na uchaguzi nchini IEBC.
Kulingana na viongozi hao, kubuniwa kwa tume hiyo bila kuwahusisha viongozi wa upinzani ni kinyume na makubaliano yaliyokuwa nayo wakati wa NADCO. Aidha, viongozi hao wameonyesha kutoridhika na walioorodheshwa kuwania nafasi katika tume hiyo, wakilalamika kutojumuishwa kwa vijana, huku wakitaja wengi wa walioorodheshwa kuwa wawaniaji ni wandani wa serikali.
Mwingine akae hapa.
Huku mchakato wa kuwateua makamishna wapya wa Tume ya Mipaka na Uchaguzi IEBC unapoendelea, viongozi wa upinzani wakiongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka wamejitokeza kukosoa mchakato huo, wakishinikiza kuhusishwa kwa upinzani kabla ya kutamatika kwa mchakato huo.
Swala hili lina umuhimu mkubwa sana, na sisi hatutakaa kitako tu na kungojea uamuzi wa pande moja kutoa list ya wale ambao watakuwa wameteuliwa kama wenyekiti ama mwenyekiti na pia wanachama wa tume ya IEBC.
We expect Ruto to consult His Excellency Kalonzo Musyoka, who will then gather the others.
Viongozi hao wakiibua swala la kuwepo kwa mapendeleo katika kuorodhesha wawaniaji wa nafasi za kamishna na wenyekiti wa tume hiyo, wakibaini kuwa wengi wao hawapaswi kuruhusiwa kuwania nafasi hizo, huku wengine wakitajwa kuwa wandani wa serikali.
The shortlisting process has left out Kenyans with credible qualifications and experience. Quite a number of those who made the list have questionable credentials, and some of them have partisan interests and are either members of the UDA party and the ODM party or managing somebody within UDA. There are serious allegations of integrity and grave inherent conflict of interest.
Zaidi ya hayo, wamelalamikia kubaguliwa kwa vijana katika uteuzi huo, wakiongeza kuwa wengi wa walioteuliwa wamehudumu katika nafasi serikalini.
This is a great betrayal to young Kenyans who sacrificed their lives on June 25, 2024 in order to have a credible and independent commission. We wish to point out the case of Joy Mdivo. She has been the chairperson of the UDA Internal Dispute Resolution Committee. It is clear that Miss MS Mdivo is not eligible.
Aidha, wito umetolewa kwa rais anapoendeleza ziara yake Mlima Kenya kuhakikisha ziara ya amani. Vurugu zilizoshuhudiwa wakati wa ziara yake jijini Nairobi zikikashifiwa vikali.
We are cautioning him. Do not take thugs to the people of Mount Kenya. We demand that common decency, basic courtesy and civility and decorum.
James Mwangi, Undugu TV.
Na tukiangazia mengine, mtazamaji, ni kuwa wasimamizi wa kituo cha ulimbwende cha Body by Design ambao wanakisiwa kuhusika katika kifo cha Lucy Nduta ambaye aliaga dunia baada ya kufanyiwa upasuaji katika kituo hicho wamekosa kufika mahakamani hii leo. Haya yanajia huku maafisa wa polisi wakiendeleza uchunguzi kuhusu kifo cha Wambui, mahakama ikiwaamuru washukiwa hao kuhakikisha wamefika mahakamani siku ya Alhamisi.
This is almost the second time the matter is coming up in court. The defense was aware that at the end of the day they were one day going to be charged. They should have moved the High Court for other orders, but they kept quiet till now. They requested for a date at their own discretion, at their own speed. The defense, the prosecution has requested for warrants. To balance the wheels of justice, I do direct that the accused person do appear before me tomorrow at 9 a.m. for further directions.
They chose not to attend court for whatever reasons best known to them. Their advocate on record, who had been served with today's summons as well, indicated to the court that they were served late, and his presence in court was confirmation that indeed.
Naam, taarifa hiyo ndio inanipa fursa ya kwenda pumziko fupi, ila nakusihi usiende mbali.
Tuko na 18,000 empowered women and men na youth na hiyo sacco yetu ambayo iko na over 300 million ambazo tumecreate kutoka zero.
MBC Empowerment Sacco ni chama cha akiba na mikopo. Mwenye anataka kujiunga awe ameitimiza miaka 18. Tunahitaji kuwa na photocopy ya kitambulisho, passport size photo. Pesa ambazo zinalipwa ili kujiunga na chama chetu ni shilingi 200, 100 ni ya kujiandikisha na ile ingine ni ya passbook. Kila mwanachama anahitaji kuwa amelipa hisa tano ambazo ni za 5,000. Tunaruhusu kulipa polepole. Akiba huwa tunaruhusu shilingi 130 kiwango cha chini, na hakuna kiwango cha juu cha akiba. Milioni 1 tunaweza kushukuru ili tuweze kuwa empower members wetu.
Imenijenga sana. Mimi ni mmoja kati wa wale wanafurahia.
Wale hamjajua maana ya sacco, mjoin sacco na muingie katika biashara.
Naam, karibu tena mtazamaji, tukujuze zaidi. Msemaji wa Rais Salva Kiir amepinga kauli ya kinara wa ODM Raila Odinga kuwa Rais Salva Kiir alimzuia kumuona makamu wa rais wa kwanza aliyekuwa naibu rais Riek Machar na badala yake kumwelekeza kukutana na rais wa Uganda Yoweri Museveni. Serikali ya Sudan ikitupilia madai hayo na kusema kuwa ziara ya Odinga Uganda ilipangwa awali hata kabla ya kutua Sudan Kusini. Wameyataka mataifa yanayoeneza diplomasia kuheshimu uhuru wa utawala wa Sudan Kusini.
Kufuatia kauli ya aliyekuwa waziri mkuu wa Kenya Raila Odinga kuwa alizuiwa kukutana na makamu wa rais wa kwanza wa Sudan Kusini Riek Machar.
I asked to be allowed to talk to Dr. Machar, but they were not able to allow me to see him. Instead, they recommended that I meet with President Museveni. So from Juba, I went to Entebbe and had a meeting with President Museveni.
Msemaji wa rais wa Sudan Kusini Salva Kiir amesema kuwa madai hayo yanapotosha na yanaendana kinyume na mikakati ya kidiplomasia, akidokezea ziara yake ya Uganda ilipangwa awali.
Furthermore, the suggestion that His Excellency General Salva Kiir Mayardit, President of Republic of South Sudan, requested Right Honorable Raila Odinga to meet with the President of Uganda is misrepresent diplomatic norms and principles. It is essential to clarify also that Right Honorable Odinga mission to Uganda was prearranged and not directive from the government of South Sudan.
Waziri wa masuala ya teknolojia katika taifa hilo akisema kuwa serikali inamzuia Machar kwa minajili ya kudhibiti vita vinavyoweza kutokea.
The vice president is under house arrest and he will be investigated.
The president did this in order to save the agreement. All these efforts which are being exerted and all these games which were being played around are games which are meant to derail the agreement.
Aidha, serikali ya Sudan Kusini imetaka mataifa yanayojaribu kuleta amani katika taifa hilo kuheshimu utawala wake kama taifa huru.
We are dedicated to nurturing reconstructive diplomatic relations with our neighboring countries and the broader international community, so that we are deeply value our partnership with the Republic of Kenya and the IGAD member states. Therefore, we urge all stakeholders or the guarantors to respect the Republic of South Sudan's sovereignty and internal dynamics.
Raila Odinga aliweka wazi kuwa atapanga ziara nyingine kuelekea Sudan Kusini iwapo ataruhusiwa kukutana na makamu wa rais Riek Machar. Fredrick Wambua, Undugu TV.
Na tukiangazia masuala katika sekta ya afya ni kuwa waziri mpya wa afya Aden Duale ameweka wazi kuwa tayari Wizara ya Afya imesambaza bilioni 25.5 kwa hospitali ambazo zimetoa huduma za afya chini ya bima ya afya ya SHA. Akiongeza kuwa tayari Wakenya takriban milioni 21 wamejisajili katika bima ya SHA. Aidha, ameahidi kusuluhisha mgogoro ambao umekuwepo na kusababisha wahudumu wa afya kugoma, jambo ambalo katibu mkuu wa KMPDU Davji Atellah alitilia shaka uwezo wa Duale kusuluhisha matatizo yanayoikumba Wizara ya Afya. Baadhi ya Wakenya wanapoendelea kulalama kutokana na utekelezwaji wa bima mpya ya afya ya SHA.
This man has a child.
Waziri mpya wa afya Aden Duale ameweka wazi kuwa tayari hospitali zinazowahudumia Wakenya kwa kutumia bima ya afya ya SHA wamepokea takriban bilioni 25.4. Akiongeza kuwa Wizara ya Afya itakuwa inalipa malimbikizi yote ambayo inadaiwa na bima ya afya ya SHA kila mwezi tarehe 14.
As of March 2025, a total of 25.4 billion have been paid by the Social Health Authority to all empaneled and contracted health facilities as follows. Payments out of the Social Health Insurance Fund stood at 22.2 billion, and payment out for Primary Health Care Fund stood at 3.2 billion. I call upon all entities and individuals willing to support the less privileged to support them through SHA sponsorship portal. SHA is available for guidance. SHA will work and SHA will transform the healthcare system in our country.
Aidha, amedokeza kuwa watashirikiana na washikadau mbalimbali ili kusuluhisha suala la mgogoro ambao umekuwepo baina ya Wizara ya Afya na wahudumu wa afya. Haya yakijia wakati ambao katibu mkuu wa KMPDU Davji Atellah alitilia shaka uwezo wa Duale akisema kuwa kuna uwezekano wake kupenyeza siasa katika wizara ile.
We are working tirelessly to finalize negotiations on the collective bargaining agreement with the respective unions. As part of the universal health coverage, the Ministry of Health will embark on governance and finance reforms, which is already going on at the Kenya Medical Supplies Authority, KEMSA, to improve the availability of health products and technologies, in bracket known as the health commodities. The current order fill rate at KEMSA stands at 43%. This is due to the fact that KEMSA is facing stock outs due to lack of finances, and to improve that and give it more health products and technologies available, the government, through the supplementary budget, has already availed 1.5 billion.
Duale amekabidhiwa afisi ile na mtangulizi wake Deborah Barasa, akibaini jinsi ambavyo wamekuwa wakishughulikia mkurupuko wa magonjwa tofauti kama vile Mpox, Ebola, baina ya magonjwa mengine.
Have been vigilant in ensuring that disease outbreaks that could compromise our efforts to keep Kenyans safe are in close check. Such outbreaks are Mpox, cholera, Marburg, Ebola from neighboring countries that have had our medical experts on high alert 24/7. Regarding continued funding of our programs in the wake of withdrawal of USAID support, we have considered alternative ways of keeping our healthcare system well oiled to continue serving our people. The future can only get better.
Immaculate Karimi, makala ya Undugu Afya. Tukiangazia mengine ya elimu ni kuwa mtaalamu wa elimu Humphrey Sitati amebaini kuwa shule zilizo na vifaa bora zitakuwa na nafasi nzuri wakati ambao wanafunzi wa gredi ya 9 watakuwa wanajiunga na gredi ya 10. Pia amesikitikia mfumo utakaotumika kubainisha shule katika utekelezwaji wa mfumo wa elimu wa CBC. Japo wazazi wameshauriwa kuwaunga mkono wanao hasa walio katika chekechea ili kuhakikisha mtaala wa elimu ya CBC unafaulu.
Swala la uhaba wa vifaa vya kutosha katika utekelezaji wa mfumo wa CBC hasa kwa wanaojiunga na darasa la 10 unapozidi kuibua hisia mseto miongoni mwa washikadau wa elimu. Mtaalamu wa elimu Humphrey Sitati amebaini kuwa shule zilizo na vifaa bora zitakuwa na nafasi nzuri wakati ambao wanafunzi wa gredi ya 9 watakuwa wanajiunga na gredi ya 10.
The reality of CBC goes into preparedness of transition. The schools that have already established systems with proper transitioning mechanisms are going to stand a greater and higher chance of implementing the CBC compared to schools that are struggling. We may not say they are not prepared. They are struggling with existing system of delivery.
Pia amesikitikia mfumo utakaotumika kubainisha shule katika utekelezwaji wa mtaala wa elimu wa CBC.
Criteria of which school will be three pathway and which school will be two pathway is what needs to come out clearly.
So is it the government that is going to do that or the school itself?
The government is supposed to guide. So number one on CBC, I want to ask you to drop the anxiety. And CBC that people are thinking they know about when it began, it is not what we have today.
Walizungumza haya katika shule ya Mountain View Makutano, huku mwenyekiti wa walimu wa chekechea Machakos Helen Musyoka akiwataka wazazi kuwasaidia watoto wao kikamilifu katika kutimiza malengo ya CBC.
CBC is about nurturing the child, ensuring that the child is able to maneuver through life challenges that happen and also excelling in his or her career. I want to appreciate first the fact that you parents have supported the school, the process, and they have supported the programs and everything that has happened.
Sebastian Maria, Undugu TV.
Mbunge wa Teso Kusini Mary Emaase amesema kuwa visa vya dhulma za kijinsia dhidi ya akina mama, watoto wa kike na pia kwa wanaume ni lazima vikome katika eneo hilo. Mbunge huyo akipeana mfano wa kisa cha mtoto wa kike wa mama mjane aliyebakwa na badala ya kupelekwa katika hospitali moja kwa moja alilazimishwa kuoga katika kituo cha polisi na baadaye kupelekwa katika hospitali ya kibinafsi.
Hii mambo ya dhulma, dhulma kwa wamama, dhulma kwa watoto wa kike, hii Teso Kusini lazima itakoma. Itakoma. Hata kama kuna mama upiga mwanaume, ikome. Dhulma iko? Iko jambo nimeletewa kwa ofisi yangu jana na imeniuma sana. Na nilikuwa pamoja na Deputy County Commissioner. Hata yeye alihuzunika sana, hakukuwa amepata habari, amechukua hiyo report, amesema lazima ichunguzwe. Mtoto wa miaka 16 amebakwa kwa nyumba yao.
Mwanaume alikuwa ameandikisha maziwa kule Ngelechomo sehemu fulani, anaendanga kuchukua maziwa pale ameandikisha ile ya kulipa kwa mwezi. Katika hiyo harakati ameingia kwa boma ya mama mjane. Huyu mama ni mjane, alirudi kwao, baba yake akampatia mali ya kujenga, anaishi na watoto yake. Huyu mwanaume ameingia kwa nyumba na kubaka mtoto ya huyu mama. Huyu mtoto badala ya kupelekwa kwa hospitali amelalishwa ndani ya police station Adungosi kwa nani? Opio. Usiku, sikizeni, usiku huyu mtoto amelazimishwa kuoga. Halo? Mtoto ameoga, asubuhi yake badala ya kupeleka kwa hospitali ya serikali, mtoto amepelekwa Lukolis kwa private hospital. Wananchi muniambie, haki ya mnyonge iko wapi?
Na tukiangazia masuala ya spoti, mtazamaji, ni kuwa katika michuano ya soka barani Ulaya, mechi kati ya Celta Vigo na Las Palmas iliisha sare ya bao 1-1.